Karibu, naitwa Johaness John, Love Life Coach. Leo tuna topic inasema hivi kwamba mbadilishe akili ya ex wako juu yako kwa utundu huu. Leo tuna utundu aina mbili ambao huu ukiutumia basi na kupa uhakika akili ya ex wako itabadilika juu yako. Ataanza kufikiria vizuri, ataanza kukupenda na ataanza kuona kwamba wewe unafaa tena urudi kwenye maisha yake. Kitu cha kwanza kabisa ambacho yafaa ukielewe ni kuelewa sababu mahususi zilizofanya uachane na ex wako. Je, kwa nini uliachana na ex wako? Kumbuka, huwezi ukatatua tatizo au kuondokana na tatizo au kuondokana na shida au changamoto iliyokuja kuleta maumivu bila kujua chanzo. Inawezekana chanzo ilikuwa ni kwamba mlianza maneno na chokochoko ndani ya mahusiano, au muda mwingine ulisaliti au alisaliti ndani ya mahusiano, au muda mwingine alikuwa ni maneno, au muda mwingine kilikuwa ni kitu ambacho kilileta ugomvi, ilikuwa ni yawezekana ni ugomvi ulitokea. Sasa kwa sababu hiyo, ukishaelewa sababu, sasa hicho kitu usikiruhusu kwa namna yoyote kiendelee kukaa kwenye maisha yako. Tengeneza, boresha na dumisha maisha yako. Hichi kitatengeneza mindset kwa ex wako kwamba huyu sasa sio yule, huyu Ashura wa sasa sio yule, huyu Ana au huyu Juma wa sasa sio Juma yule. Hii itakupa fursa ya pili ya kuanza kukutafuta. Lakini cha pili ni muoneshe mvuto kinyume na ulivyokuwa umepoteza ule mvuto. Inawezekana awali mlikuwa na mvuto, lakini hapa katikati mambo yakaenda ndivyo sivyo, mvuto ukapotea. Sasa anza kurejesha ule mvuto wako, anza kurejesha yale mapenzi yako, anza kurudi kwenye asili yako ya mafanikio, asili yako iliyomfanya avutike kwako, asili yako iliyomfanya akupende na waache wanawake wengine au waache wanaume wengine, akuone wewe na akuoe wewe. Sasa ukitengeneza yale mazingira ukayarudisha kama zamani, na kupa uhakika siku zote mapenzi au mvuto una uwezo wa kutengenezwa na ukarudi. Lakini ukisahau na ukashindwa kufanya hichi, ukaanza kubembeleza, ukaanza kukata tamaa, ukaanza kuonesha umechoka, hii itamsogeza mbali, kwa sababu hakuna mtu yeyote anayetaka maumivu kwenye maisha yake. Na hapa vitu gani uvifanye ili mvuto wako uongezeke? Kwanza dili kabisa na muonekano wako, au tunasema appearances. Muonekano wako kama ni sura, itengeneze, nawa, oga, vaa vizuri, pendeza mtoto, pendeza mwanaume. Hichi kitakuwa ni kitu kizuri. Lakini your mindset, akili yako ya sasa iko vipi? Inawezekana akili yako ya mwanzo ilikuwa ni yenye mahaba, mapenzi, yenye focus, lakini hapa katikati baada ya ugomvi ukawa ni mtu ambaye hueleweki, hakuna kutia moyo, ni kumkatisha mpenzi wako, kumkatisha moyo, yani mtu ambaye umevurugika kwa kila kitu. Sasa ukianza kutengeneza akili yako au mindset ya kurudi kuwa ni mtu ambaye sasa una focus, sasa ni mtu bora na wa thamani, na kupa uhakika itampendeza na atakurudia. Lakini cha tatu pale pale kwenye kuboresha muonekano wako na kutengeneza mvuto wako ni kuje tabia zako au your personality iko vipi. Kumbuka tabia zako ndo chachu. Inawezekana baada ya kuachana umekuwa ni mtu ambaye umeanza kuvuta bangi, kuvuta sigara, kulewa, yani umechoka, umekata tamaa. Lakini nataka nikwambie, ukiwa unafanya hivyo vitendo, hakuna chochote kile kitaweza kuendelea na havitokusaidia kwa lolote kumrudisha ex wako, kwa sababu ataona atakuja kuleta matatizo. Umeshakuwa ni mlevi, umeshakuwa ni nini, utaanza kuanzisha tabia zingine ambazo ni za ovyo. Kwa hiyo hakuna mtu anayetaka alete kitu cha ovyo kwenye maisha yake. Ukiwa ni mtu ambaye umechukia, umeyachoka maisha yako, hakuna mtu yeyote atayathamini maisha yako. Anza kuboresha your personality, anza kutengeneza tabia, heshima, anza kutengeneza kuwa ni mtu ambaye una hekima kwenye maisha yako. Nakupa uhakika ndani ya muda mfupi atapambana, kwa sababu atatamani arudishe kitu cha thamani kwenye maisha yake. Mimi naitwa Kocha Johaness John. Nataka mfanikiwe, nataka msiteseke, nataka mfike mbali na muwe wenye furaha hapa duniani. Maisha hapa duniani ni ya muda mfupi sana. Maisha hapa duniani unaishi mara moja tu. Kwa nini kujitesa? Kwa nini kuhangaika? Kwa nini kuzidi kusumbuka? Maisha yako yafanye yawe ya thamani kwa kuishi maisha positive, na hakika utafurahi sana na utaishi maisha marefu hapa duniani. Asante sana and see you on the next lesson.